Wakulima wa mazao ya biashara haswa mahindi na karanga wilayani Bukombe mkoani Geita wametakiwa kuhifadhi mazao hayo kwenye mazingira salama. Wito huo umetolewa na kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi wilaya ya Bukombe, Nyandisi Nyakia, wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake akifafanua mradi wa ghala la sumukuvu. Amesema
Wakulima wahifadhi mazao yao ambayo ni safi kwenye lile ghala, kwa sababu kile ndio kitakuwa kitovu cha kuchochea hata wafanyabiashara nje ya nchi kwamba sisi tuna mali ambayo ni safi iko hapa, haina madhara ya sumukuvu. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, sambamba na uwepo wa ghala, tupo kwenye mchakato wa kukamilisha sheria ndogo ya sumukuvu kwenye hayo mazao ya karanga na mahindi, kwamba ili iwepo na msukumo wa kisheria ambao utawabana watu wahakikishe wanazalisha, wanachakata na wanahifadhi mazao ambayo hayana sumukuvu. Kwa maana kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba jamii isipate madhara. Sasa bila kuwepo na msukumo wa kisheria, kuna watu wengine wanaweza wakazembea. Hili ghala thamani yake ni shilingi milioni 993,314,906 na senti 24 pamoja na VAT. Hiyo ndio gharama ya hilo ghala. Lipo Msangira. Kwa nini lipelekwa Msangira? Tuliona maeneo ambayo yana uzalishaji mkubwa wa mahindi na karanga kwenye wilaya yetu ni kwenye tarafa ya Siroka. Kwa hiyo likawekwa pale kimkakati kuweza kukamata zile kata ambazo zina uzalishaji mkubwa wa hayo mazao. Sasa hili ghala limejengwa kwa ufadhili wa wadau watatu. Mdau wa kwanza ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bajeti ya serikali. Lakini mdau wa pili ni Benki ya Maendeleo ya Afrika. Na mdau wa tatu ni programu ya kilimo na usalama wa chakula ya kimataifa.
miongoni mwa wakulima wa mazao hayo ya biashara wameishukuru serikali kwa ujenzi wa ghala hilo la sumukuvu na kuiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wakulima ili wajue jinsi ya kutunza mazao yao kwa kuepuka sumukuvu.
Ya kwanza kabisa mi napenda kuishukuru serikali kwa kutuletea hili ghala na kukuza uchumi wa Tanzania. Changamoto inakujaje? Kwa sababu hili ghala liko, mimi nilikuwa naiomba serikali ingeangalia, maana changamoto iliyopo usafirishaji wa kutoka hapa kupeleka huko inakuwa ni mbali na tukosi.
Kuongezea elimu kwanza kwa hao wakulima huku ili waanze kuyaandaa. Umesema kuhusu sumukuvu. Hata sumukuvu kama ni kuanika, itakiwa kwanza ianzie huku chini kwa hao wakulima walioko chini, kuwaelimisha kuhusu ile sumukuvu ili waanze kuitibu kwanza huku kabla haijafika kule, kwa sababu kama ni kuenda kuiangalizia kule, kama ni kuanika tu, kama tatizo la sumukuvu linatokana kwa vyakula vilivyovunda, utunzaji mbaya, itakiwa kwanza elimu huku kwanza kwa huyu mkulima aelimishwe kwanza ili aanze kuandaa vizuri.
Mradi huo wa ghala la sumukuvu umejengwa na serikali ya Tanzania pamoja na wadau wengine wawili kwa thamani ya shilingi milioni 993 uliopo kijiji cha Msangira, tarafa ya Siroka, ghala lenye uwezo wa kubeba tani 1500 ya zao la mahindi na karanga. Mradi huo umejengwa wilayani humo kwa lengo la kuvutia wawekezaji na wafanyabiashara wa ndani na nje ya mazao hayo. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Renisi Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTv.